Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni kuhusiana na shabiki namba moja wa HARMONIZE Konde Boy. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni Abikubanga. Abikubanga bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni, hususan kuhusiana na hii situation ya MBOSSO. Kusema ukweli, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshika hatamu katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza sana kuhusiana na hii issue ya MBOSSO, hususan mara tu baada ya Baba Levo kurelease, mara tu baada ya Baba Levo kuposti au kuonyesha zile video za behind the scene zinazomuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa anamsaidia MBOSSO katika swala zima la kutengeneza wimbo huo wa Power katika upande wa Melody. Nadhani unafahamu kwamba moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri zaidi kutoka kwake MBOSSO ni huu wimbo wa Power. Wimbo wa Power tokea MBOSSO alivyotoka WCB katika project yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Room Number 3 ambayo hii ni EP. Bwana, ngoma ambayo imeibeba hii EP kiulaini zaidi ni nyimbo ya Power kutoka kwake MBOSSO. Sasa kutokana na hii ngoma bwana, ni kwamba tumeshuhudia moja kwa moja situation ambayo imehappen, ni kwamba katika hii ngoma ya Power MBOSSO amezidi kupata umaarufu, watu wengi sana wameipenda, watu wengi sana wamemsifia sana MBOSSO kutokana na hiyo ngoma ya Power. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Baba Levo akaja akasema kwamba nyimbo hiyo ya Power DIAMOND Platnumz ndiye aliyemsaidia MBOSSO kuitengeneza. Mwanzoni watu wakambeza wakasema kwamba sio kweli, anataka tu kumpakulia minyama bosi wake, lakini baadaye wakaja wakavujisha mpaka video ikiwa inamuonyesha kweli DIAMOND akiwa yuko studio na MBOSSO wanasaidiana kutengeneza wimbo huo wa Power, jambo ambalo watu tena hawakupendezwa nalo, wakashangaa kwamba kwa nini wamevujisha ile video, lengo tu ni ili mradi kumshusha MBOSSO au lengo lilikuwa ni nini mpaka Baba Levo akaposti ile video. Sasa Abikubanga amekuja naye pia kuzungumza la kwake kuhusiana na hii issue, ambapo awali aliweka post katika Instagram account yake akiwa ameandika kwamba inawauma MBOSSO kutoa EP bila wao kushirikishwa na imekuwa hit. Yani kwamba kwa mujibu wa Abikubanga anadai kwamba kitu ambacho kimewakera WCB mpaka kuanza kumsema au kumwandama MBOSSO, yani hapa tunamzungumzia Baba Levo actually, kitu ambacho kimemkera Baba Levo mpaka kuanza kumsema MBOSSO kwamba nyimbo ya Power, nyimbo yake bora zaidi, amesaidiwa kuandika na DIAMOND, hana shukurani na vitu vingine kama hivyo, ni kutokana na kwamba ile EP yote ya MBOSSO hakuna collaboration hata moja na msanii yoyote yule kutoka WCB. Maana hii ni EP ambayo MBOSSO ameitoa baada ya kutoka katika record label hiyo, lakini hakuna collaboration, na pia vile vile bado still ngoma, ile EP imefanya vizuri na kuna ngoma mbili zimehiti kupitiliza. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa Abikubanga amesema kwamba hiyo ndio sababu ambayo imefanya Baba Levo amezungumza hayo aliyoyazungumza huko katika mitandao ya kijamii kumuhusu MBOSSO. Lakini hapa chini akaendelea Abikubanga kuandika kwamba hawakwenda kwenye uzinduzi, wakajua watu hawatosapoti Room Number 3. Umeona, ameongezea tena hiyo point kwamba sio tu kwamba labda hizi heka heka zinazoendelea ni kutokana na kwamba ngoma za MBOSSO katika EP ya Room Number 3 zimefanya vizuri, japokuwa hakuna collaboration hata moja kutoka WCB. Lakini pia ni kwamba hata siku ambayo MBOSSO anazindua EP yake hiyo ya Room Number 3 hakuna mtu yeyote yule kutoka upande wa WCB ambaye alienda kumsupport, lakini still bado EP imefanya vizuri. So huyo ni Abikubanga ameandika hivyo. Baada ya Abikubanga kuandika hivyo, wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu anasema bwana da, bwana wakina Hamo lazima waumie, ukizingatia MBOSSO hajatoka kwa kelele wala kutiatia huruma mitandaoni. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli tumegundua kwamba ni kweli imewauma mno. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sasa kwa nini Mondi huwa anapenda sana kuanzisha misunderstanding kwenye hit song za watu. Kwa sababu bwana, bosi wako labda, maana soon tunamsahau. Ehe. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mnapendaga sana watu kuwagombanisha ovyo eh. Kwa mtu ameuliza kwa sababu kwamba bwana, huyu jamaa bwana, sijui kwa nini anapenda sana kuwaandama wenzie. Hapa kuna shabiki mwingine hapa, huyu anaonekana ni shabiki wa WCB, amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba sasa washirikishwe mara ngapi wakati video imeonyesha jinsi ambavyo Mondi ameshiriki kuandika wimbo huo pendwa kabisa hapa Tanzania kwa sasa hivi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli ni kwamba Mwamba kaona bosi wake jipya hana tena aisee. Ujue bosi wako bwana ana nyimbo anatoa, sio muda. Sasa promo wamefikiria kwamba promo iwe EP.
Umeona eh? Watu wako busy. Kwa hiyo Diamond ametumia hiyo akili, very soon ataachia nyimbo mpya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Mbosso wanataka kugombanisha tu na Diamond, wanajifanya kama vile wema katika haya maisha, achana nao usiozingatie. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli ni kwamba Rayvanny is better than Harmonize, kiufupi kifutu 10 times. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiki kinachoendelea sasa hivi tunashindwa kuelewa kwamba ni plani yao au la. So watu wanahisi kwamba huenda hiki kinachoendelea labda wamefanya makusudi ili mradi tu topic ambayo inakuwa inazungumziwa sasa hivi hapa mjini iwe ni Mbosso na Diamond. Bwana, maana tumeona kwamba sasa hivi kiukweli Harmonize hakuna mtu ambaye anamzungumzia. Labda huenda hii ikawa ni trick ya kuhakikisha kwamba sasa hivi upepo una shift kidogo, ushindani unatoka kwa Harmonize na Diamond kama ilivyokuwa hapo awali, kitu ambacho tunajua kabisa kwamba Diamond huwaga hapendi kabisa kushindanishwa na Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye yeye ndiye aliyemtoa kimziki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia katika hizi songombingo zote, katika haya mambo yote ambayo yanaendelea huko mitandaoni, chanzo ni kwamba Mbosso alifanya interview na baada akaulizwaga swali kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza Baba Levo kwamba inasemekana Diamond ameshiriki katika kutengeneza wimbo huo, kwa mujibu alivyosema Baba Levo kwamba ameshiriki Diamond kutengeneza wimbo wa Power kwa asilimia 75, jambo ambalo Mbosso hakujibu lile swali. Umeona? Sasa kutokana na hicho kitu cha Mbosso kuto kujibu swali hilo, Baba Levo ndo hapo alipokuja kumind akasema kwamba Mbosso hana shukurani, Diamond ameshiriki asilimia 75 na ni kitu ambacho kilimkera sana Baba Levo. Kwa hiyo tokea hizo issues zianze kutrend huko mtandaoni, tumeona mpaka Diamond mwenyewe alitoa onyo, lakini kwa upande wa Mbosso hajazungumza tena. Kwa hiyo Mbosso bwana ameamua kutumia busara na kukaa kimya, kuto kuzungumza chochote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko mtandaoni, hususan kumuhusu yeye na aliyekuwa bosi wake wa zamani katika record label ya WCB, yani Diamond Platnumz. Lakini mtu ambaye anazungumza zaidi ni Baba Levo, kama unavyoelewa kwamba Baba Levo ndo chawa wa Diamond Platnumz, japokuwa Diamond mwenyewe ametoa onyo kwamba watu wengine wapuuziwe, kwani sio wasemaji wa maisha yake. Kama kuna kitu chochote kile atakisema yeye mwenyewe, lakini still Baba Levo anaendelea, na tumeona jana ameposti tena katika ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba hata wimbo wa Moyo wa Mbosso umeandikwa na Diamond asilimia 85. Umeona bwana. Kwa hiyo Baba Levo wala harudi nyuma, msimamo wake uko pale pale, anazidi kutoboa siri nyingine kibao kuhusiana na nyimbo za Mbosso ambazo zimekuwa successful, ambapo kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba zimeandikwa na Diamond Platnumz. So unahisi kwamba Baba Levo lengo lake ni nini kuhusiana na hizi situation? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.